Nayo ni makosa ya kiuchapaji. Tuwe na subira. Zimefuatwa taarifa za msikiti huu kwa Mufti Issa Shaaban Simba kutoka ofisi ya mtaa, ofisi ambazo zina taarifa ambazo zilipelekwa zenye kuandikwa na kisha ofisi ya mtaa wakanukuu. Bila shaka hapo ndipo palipotokea makosa ya kibinadamu. Hivyo tuwe na subira, kabla tujaondoka hapa, basi tuwe tumelimaliza hilo. Kwa kuwa mjumbe kaenda, niwaombe tuendelee kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo kaimu katibu aweze kuliweka wazi hilo likae vizuri na kuondoa mashaka katika vifua vyetu.
Inshallah. Taarifa ni marekebisho ya taarifa ya Masjidi Mufti Issa Shaaban Simba. Jumla ya fedha zilizopokelewa ni shilingi 1,408,300. Jumla ya matumizi mpaka tulipo sasa ni shilingi 1,372,300. Salio taslim ni shilingi 36,000. Inshallah, hayo ndio yalikuwa marekebisho ya Masjidi Mufti Issa Shaaban Simba.
Asante kaimu katibu, ninaomba faili hilo. Ndugu zangu, kazi yoyote ukiifanya kitaaluma huwa haina mushkeli, hata kama linatokea kosa la kiuchapaji. Hapana shaka kazi hii ingelikuwa ni kazi ya Kiswahili Swahili au kazi ya zimamoto, alafu ukizingatia msikiti wenyewe ndio msikiti mama, mtaa mzima macho yetu wapi? Msikiti huu. Lakini kazi imefanywa kwa mujibu wa kazi husika, kila kitu kinakuwa mahala pake katika taarifa zake. Nadhani wahusika watafanya masahihisho na maelekezo yameshatolewa na shekhe, na taarifa hizi kama zilivyo zitakuja katika misikiti yetu kwa msikiti mmoja mmoja. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe.